لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها المؤمنون الأبرار، أوصيكم ثم أوصيكم ونفسي المذنبة الخاسرة بتقوى الله. Enyi vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumo ndani ya mwezi wa Shaaban kama maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kuulizeni nikiwa naiuliza nafsi yangu, ile misahafu ambayo tuliisoma mwaka jana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuna uhakika haijanyofolewa na panya? Tuna uhakika ile misahafu ipo kama tulivyoiweka? Na kwa nini baada ya Ramadhan hatusomi tena Qur'an? Waislamu, Qur'an ndicho kitabu pekee kinachoongoza ulimwengu. Qur'an ni kitabu kilichosifiwa na Allah, dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ndicho kitabu pekee kisichokuwa na mashaka ndani yake. Qur'an ni kitabu ukikisoma hali ya kuwa una huzuni kinakufariji. Qur'an ni kitabu unapokisoma unazisoma aya zake ukiwa na magonjwa yanaondoka. Qur'an ni kitabu kilishushwa toka katika Sidratul Muntaha, ikulu ya Allah, mbingu ya saba, kuja kwa kiumbe tahara Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Waislamu tunaishi maisha ya kutangatanga, maisha ya huzuni, maisha ya kunyanyaswa? Popote pale utakaposikia Muislamu yupo ila ananyanyaswa. Watazame ndugu zetu Gaza au Gaza walipoikumbatia Qur'an, Mazayuni na wale wasioipendea haki dini ya Uislamu wanawapiga vita na kutaka kuwafukuza. Tunafanya nini sisi kama Watanzania, kama wana wa Dar es Salaam, maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hivi kweli tuna maandalizi ya kumridhisha Allah na kumridhisha mtume wa umma, au tuna maandalizi ya kula chakula kilichokuwa kizuri? Muislamu, jiulize, binti yako umemzaa wewe umri miaka 18, 19, 20, wewe na mkeo mwakaa sebuleni, yule binti anatoka na furushi, mama anauliza waenda wapi? Na kwenda kwa fundi. Na huko kwa fundi anamwambia fundi, nimeleta dira 10, nataka uzishepu. Binti wa Kiislamu anashepu dira zake, wakati ambapo tunasoma ya kwamba mashaitani mwezi mtukufu wa Ramadhan wanapigwa pigu, lakini anashepu, kisha anaiacha dira yake inakuwa ndefu. Anapotembea maeneo ya nyuma yanakwenda yanatetema, kisha anaishika dira yake magotini mwake kuonyesha ya kwamba ana miguu mikubwa kama mti wa mkaratusi.
Ya binta alislam, ewe binti wa Kiislam, wa ya kula mraatin taqulu la ilaha illa Allah, na ewe mama wa Kiislamu unayesema la ilaha illa Allah. Wa ya kula rajulin yakhafu ala nafsihi min ad-diyafa wala yadkhulu al-jannata dayutha kama qala an-nabiy al-mab'utha. Hadhihi al-khutbat ilaykum fasma'uhu jayidan. Khutba ya leo ni kwenu, isikilizeni kwa uzuri. Binti yako anatoka nyumbani bila kuvaa hijabu, bila kuvaa nguo ambayo haionyeshi maumbile yake. Huyo ndiye binti ambaye ameufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa usawa. Lakini wewe baba ukimwacha binti yako atoke kwenda kuemea magimbi na miogo na nyama na samaki, lakini wewe baba unamtazama, unamwona binti yako maumbile yake yalivyo, na unamwacha, utakuwa haukulinda heshima ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ni kuwafitinisha vijana wa Kiislamu. Vipenzi vyangu kwa ajili ya Allah, sikilizeni Allah alivyoisifu Qur'an. Anasema Allah, lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Lau hii Qur'an tungeishusha mlima Kilimanjaro, tungeishusha mlima Kilimanjaro na ukubwa wake wote, tungeliuona mlima Kilimanjaro unatetemeka kwa hofu, kisha unachanika chanika kwa uzito wa Qur'an. Khashian mutasaddian min khashyatillah, kwa kuogopa hivi haya maneno ya Allah kweli mimi mlima Kilimanjaro nitaweza kuyabeba? Basi nimekupeni mifano hiyo ili mpate kufikiria. Qur'an ni kitabu tumekigeuza kuwa kinasomwa mara moja au mwezi mmoja ndani ya miezi 12. Qur'an ni kitabu ambacho tumekifanya kuwa ni kitabu kinafanyiwa kazi kwa waganga wa kienyeji. Ninaapa kwa jina la Allah aliyenipa wasaa wa kusimama katika mimbari hii, lau tukiikumbatia Qur'an hatuwezi tukafedheheka. Tukiikumbatia Qur'an mashaitani watatukimbia. Tukiikumbatia Qur'an Mayahudi watatuogopa. Tukiikumbatia Qur'an itatufanya tuwe wamoja wenye kupendana. Na ni hiyo Qur'an inayokuelekeza mwanamume namna gani utampenda mkeo, na mkeo namna gani atakavyokupenda. Mtapendana majumbani mwenu na wana wenu wataiga mapenzi, nao watawapenda wake zao na waume zao. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama anatushtaki kwa Allah, kwa Allah, kwa Allah, kwa Allah siku ya Kiyama, pale atakaposimamishwa mbele ya mahakama ya Allah. Mtume wa umma kwa ajili yetu asimamishwa mbele ya mahakama ya Allah. Allah anamuuliza Mtume, Mtume, Mtume wangu, Mtume, ninakupenda sana. Ewe Muhammad, ninakupenda sana. Ni wewe uliwaambia watu wako wageuze kitabu nilichoteremsha kwako kiwe kitabu cha kutumiwa na waganga. Wallahi Waislamu, Aliniambia mtu mmoja, na ni mkweli mtu huyo, nimesoma naye na ujua ukweli wake. Nilikutana naye sehemu, akanambia binamu yangu aliolewa, akaumwa, akapelekwa kwa mganga. Nimekuja kumtembelea, nikaambiwa yuko kwa mganga. Nikaona nikienda kwa mganga, nimevaa kofia na nimevaa kanzu tena nyeupe na nanukia uturi, yaweza kumpa shaka huyu mganga. Nikala jeans na t-shirt, nikaweka cap na miwani nyeusi, kisha nikaingia kwa yule mganga, nikaanza kumsalimia shemeji yangu wa kiume, nikamwambia hi my man, ili kuonyesha kwamba mimi hata Kiswahili sijui. Nini nilikuta mganga anafanya? Mganga amemweka mke wake chumbani na shemeji yangu dayuth, na pepo haingi madayuth. Ndivyo alivyosema kiumbe mteule na Allah. Amemweka ndani, ananong'oneza, anaambia shemeji, mke wangu yuko hedhini, lakini anaumwa sana tumbo. Namwambia umempeleka kwa daktari? Hapana, nimeambiwa ule mabibi yake aliyefariki anataka kumuua na yeye. Ndivyo katwambia mganga. Nini yule mganga alifanya? Kanileteni mbuzi watatu wenye aibu, mkiwatazama unaweka macho chini, utampata wapi mbuzi kama huyo? Leteni pesa, mimi nitakwenda kununua, nitawachinja usiku. Kanileteni musahafu. Akanyofoa karatasi ndani ya suratu Yasin. Yasin, akanyofoa karatasi, anamwita mume, tuingie chumbani, huyu mgeni asiingie huku chumbani. Anamkuta mkewe yuko kama alivyozaliwa, kisha anataka kuchukua Qur'an kufuta ile hedhi, alafu anamwambia nenda kazike kwa kaburi la bibi yako. Yule bwana akasema la, hapana, siwezi kuidhalilisha Qur'an kwa kiasi hicho. Akaja akanambia, tukamtoa yule mwanamke ambaye ni binamu yake, tukampeleka kwa daktari, na daktari akapoza maumivu yake. Vipenzi vya Mwenyezi Mungu, enyi Waislamu mlioteuliwa na Allah kudiriki khutba na sala ya Ijumaa insha Allah, wallahi Mwenyezi Mungu anakupendeni sana. Vipenzi vyangu, tuikumbatie Qur'an kuanzia sasa, tuendelee kuisoma Qur'an mpaka pale tutakapokutwa na Shaabani nyingine, tusiiache Qur'an. Msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, inna surata min Qur'an, hakika kuna sura imo ndani ya Qur'an, shufiat lirajulin hatta ghufira lahu, ilimwombea mja mbele ya Allah mwenye madhambi mengi, ikasimama Qur'ani ikasema na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, Allah usimwadhibu, alikuwa ananisoma usiku na mchana, alinipenda sana. Mwenyezi Mungu anakuingiza peponi kwa kuisoma Qur'an. Na anasema Abdullah ibn Mas'ud, man qaraa tabaraka alladhi biyadihi almulk kulla yawmin wa laylatin mana'ahu Allahu min adhabil qabr, yule atakayesoma tabaraka alladhi biyadihi almulk mara mbili usiku na mchana kila siku, Allah hawezi kumwadhibu adhabu ya kaburini. Nimalizie khutba ya kwanza, tunakwenda na muda na tunauheshimu msikiti na tunaheshimu ndugu zetu ambao wamesimama wakiwa juani, na ninawaambia ya kwamba hilo jua linalokupigeni huko nje litakuwa ni baridi na salama na pepo yake Allah siku ya Kiyama. Imamu mmoja katika mji siwezi kutaja jina huko Afrika Magharibi, alipendwa sana, alikuwa ni kijana mdogo amehifadhi Qur'an, akapewa msikiti umejengwa na ndugu zetu toka Oman, Mwenyezi Mungu awajalie watu wa Oman wao na sultani wao kwa mema wanayoyafanya. Wakamkabidhi kijana msikiti. Kamati ya msikiti ni watu 30. Imefika Ramadhan, wakati wana wewe anafuturu kwako leo, bachala hujaoa wewe kesho ikifika 29 wewe wa 30 futari chakula cha Idi kwako. Imam akalikwa, amefika nyumba moja, amekaa, amekula, wamemtayarishia imamu kwa mapenzi kila aina ya chakula. Na hapa niseme kidogo, si maimamu kwa siku hizi, hapana. Imamu wa siku hizi atakuletea ofisini maziwa ngamia apewe. Msaidizi wa imamu ndo sisemi kabisa. Watu wanafurahi kumuona imamu na msaidizi wake hawana vitambi, lakini wao wanafurahi kuwa na vitambi. Imamu na msaidizi wake wanapenda wamuone amevaa kanzu, amenunua mtumba. Wao wanavaa kanzu za 200,000. Lakini kwa hawa watu wa mji huo hawakuwa hivyo, walikuwa na mapenzi makubwa mno na imamu wao. Wamekula chakula, wameondoka. Mke kampigia simu mume, mume wangu, unakumbuka mezani kulikuwa na euro 3,000 tumetumiwa na kaka yangu zitusaidie Ramadhan na siku ya Idi. Akasema ndio. Umezichukua mume wangu? Hapana. Basi baada ya tarawehe njoo haraka mume wangu. Mume karudi nyumbani baada ya kushauriana na mazungumzo marefu kidogo, wote walikubaliana kwa kauli moja, kwa kauli moja, mwizi ni imamu, mwizi ni imamu. Wanatafuta pesa sebuleni, chumbani, jikoni, hawazioni. Mwizi ni imamu. Yule bwana akasema sintoswali nyuma yake mwaka mzima, anakimswala pembeni, anaswali pekee. Akimuona anatoa mawaidha, anamtazama kwa jicho la kumdhihaki. Imamu gani huyu? Imefika Ramadhani nyingine, imefika dauri ya yule mtu, dauri ya yule mtu naye kumwalika imamu. Anamwambia mkewe, tutafanyaje? Mke akasema tumwalike. Amekula. Baada ya chakula, yule mama akamwambia, utanisamehe imamu, ulipotoka hapa tulikuwa na euro 3,000 ukaondoka nazo. Unaweza ukatuambia ulikuwa na dhiki, ulikuwa na shida, kuna ambazo zimebaki, utupe na sisi zitusaidie. Imamu akawambia, ulizo lenu ngumu, naweza nikajibu ikiwa kama nitauona ule mushafu ambao wewe mama na mumeo mlisoma aya moja moja mbele yangu, nikasema mnaendelea vizuri. Nitaapa nikishika kitabu cha Allah munisamehe kwa kuwa nitakuwa nimeiba. Leteni musahafu. Musahafu umetafutwa dakika 5, mume wangu siuoni. Anamwambia rudi jikoni, mume wangu siuoni. Nenda kwenye chumba cha watoto, mume wangu siuoni. Nenda kwenye ile store tunaweka vitu vichafu vichafu na makaratasi ya kale, mume wangu nimeuona. Unakuja musahafu una mayai ya buibui na mende, umeliwa na panya. Kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah kinatupwa kikae hovyo. Anathaminiwa panya kuliko kitabu chake Allah. Imam akavua kilemba chake, akasafisha ule musahafu, akatoa manukato, akaupaka ule musahafu, akamwambia mama, fungua sura yoyote ile uitakayo, halafu nisome aya mbili kisha nirejeshe musahafu. Kumpa yule musahafu. Mama alipofunua tu, zile euro zimo ndani ya musahafu, zile euro zimo ndani ya musahafu, hakukupungua hata senti moja ya euro. Euro 3,000 bikamili. Nini kilichotokea? Alilia akasema, kinachoniliza ni kwamba mwaka mzima hamkuusoma musahafu, hamkuisoma Qur'an. Hicho ndicho kinachoniliza, mumeharibu maisha yenu.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wattaibu li dhanbin kaman la dhanba lahu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, hakika Allah ametuamrisha ndani ya Qur'an. Allah ametuamrisha ndani ya Qur'an pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafa'il arba'a Abu Bakrin radiyallahu anhu wa Umaran radiyallahu anhu wa Uthmanan radiyallahu anhu wa an jami'i ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimun. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Wansur ikhwanina fi Gaza. Wansur ikhwanina fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanina fi Gaza wa fi Palestine ya arhamar rahimin. Allahumma ansur al-muslimina fi Goma. Allahumma ansur al-muslimina fi Goma. Wansur al-masajida fi Goma ya ilahana ya akram al-akramin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati masihid dajjal. Waja Mwenyezi Mungu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.